Siku moja baada ya kurejea nchini kutoka Huye, Rwanda, kulikoandaliwa makala ya 20 ya mashindano baina ya shule za upili kanda wa Afrika Mashariki FEASSSA, mabingwa wa kitaifa Afrika Mashariki na Kati Koyonzo kwenye raga ya wachezaji saba kila upande walilakiwa na mbwembwe katika soko la Mamboleo, kaunti ndogo ya Matungu. Vijana wake mkufunzi Eliud Okwemba walipokelewa kwa furaha naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Solomon Sisuma aliwaongoza walimu wengine kwenye mapokezi. Mabingwa hawa hawakuficha furaha yao, kwani safari hii walirejea na taji la Afrika Mashariki lililowakwepa mwaka jana kule Arusha, Tanzania. Mwaka huu Koyonzo wamejizolea mataji yote ya raga wachezaji saba kila upande kuanzia ngazi ya kaunti ndogo bila kupoteza mechi yoyote. Kibarua sasa kinasalia kwenye mashindano ya dunia yatakayoandaliwa jijini Berlin, Ujerumani, Koyonzo wakiahidi kuleta taji hilo nyumbani.
Katika maandalizi mwaka uliopita tuliweza kukosea kupata kombe hili kwa alama mbili tu, na tulirudi tukiwa na hasira. Tulikuwa tunajiandaa kila wakati tulipokuwa tunajiandaa, hatukujiandalia viwango vya hapa chini, tulikuwa tunajiandaa kwa kiwango cha Afrika Mashariki. Na ningependa kumshukuru Mungu ya kwamba ametuwezesha, ametufanikisha na kuweza kuchukua kombe hili kwa mara ya kwanza. Tunapoenda katika viwango vya kimataifa, naambia tu Wakenya kwamba waendelee kutuombea na tutaweza kuwaletea matokeo mazuri.
That around 2020 the team was in existence. Ama namna gani? Remember, so many teams can start even 15 years ago. But today, they may not have something to give. For them, they have delivered. And that's why we are here.
Makare! Papau, papau, tunawa, tunawa. Papau, papau, tunawa, tunawa. Papau, papau, tunawa, tunawa.
Wakati huo huo, mkufunzi wa mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati FEASSSA kwenye volleyball ya wavulana kutoka shule ya upili ya Namwela, Isaac Mresha, hakuficha furaha yake, huku akielezea maandalizi watakayofanya kwa mashindano ya dunia kule Belgrade mapema mwakani.
Wengi walikuwa wameweka ile mentality ya kusema ya kwamba hawa watu ni over age, hawa watu ni wakubwa. Kumbe watoto hawatakani kuambia huyo mtu ni mkubwa. Mtoto anajua tu baba yake wa kumzaa na mwalimu, hao ndio watu wakubwa. Lakini mtu akiwa mwanafunzi kwa category yao, hata akiwa namna gani, mtoto asijue huyo mtu ni mkubwa. Mtoto ajue tu huyo mtu ni akeni, naenda kucheza na yeye, is my opponent kwa game fulani.
Yote tisa, makocha wa basketball wachezaji watatu kila upande kutoka shule ya upili ya Friends School Kamusinga, Samuel Makoha pamoja naye Kenneth Mukok wa raga wachezaji saba kila upande kutoka shule ya upili ya St Mary's Yala walielezea kiwango cha mchezo kutoka ukanda huu, kwani ndio mara yao ya kwanza kupeleka timu zao.
Tulicheza round robin, tukawin match tatu, tukalose match tatu. Position wise tulikuwa nambari 4, na nashukuru kwa sababu watoto wangu walijikakamua sana, na kwa ile bidii walitia tulipatikana kuwa na MVP alitoka kwa shule yetu, anaitwa my captain David Baraka. Kiwango ya basketball iko juu kiasi kwa kiwango kwa East African Games, na tunaenda kujikakamua kupanga mwaka ujao tuone jinsi vile tutakuwa. 3 on 3 niko na watoto wanafunzi wale wa form 1, 2, 3 ambao wanaendelea kutrain. Najua kufikia muhula ujao watakuwa tayari, na kwa sababu 3 on 3 huwa inakuja term 2, tutajaribu kwanza kuingia katika nationals na East Africa na 5 on 5 team term 1 vile inakuja. Na tunaomba Mungu ya kwamba tuingie.
And actually, Mr. Makanda is so supportive. We were even with him in Huye, and he's given us full support of every other kind that we want, beginning from equipment, maintenance of the boys' meals, and just being there for us.
He's a sportsman in the heart, and that gives us an easy time to operate.
Kocha bila timu, Koba 1, Fataki za Spoti.